Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni changamoto muhimu kwamba tunahitaji kuieleza habari ya Afrika sisi wenyewe wa Afrika, na pamoja na hotuba ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini hili ndilo jukumu hasa ambalo APRA wanafanya, hiki chama cha maafisa uhusiano wa Afrika ambacho kilianzishwa tangu mwaka 1975. Chama hiki kilianzishwa lengo kubwa likiwa ni kuchukua sasa jukumu la sisi Afrika kuieleza Afrika yetu sisi wenyewe. Baada ya uhuru wa nchi nyingi za Afrika, mambo ya Afrika yalikuwa yanaelezwa na nchi za wengine ambazo zilieleza kwa mtazamo wao, na bahati mbaya sana zilieleza katika mtazamo ambao unaonesha Afrika kuna shida kubwa, Afrika kuna njaa, Afrika hakuna miundombinu, wa Afrika hawana amani, kuna vurugu kila mahali. Lakini kumbe sasa APRA ikaja na hili wazo kwamba sasa tuwe na chama kitakachowaunganisha maafisa uhusiano wote Afrika, wakizungumzia habari njema za Afrika, wakiunganisha Afrika na fursa mbalimbali, wakiziunganisha taasisi na serikali za Afrika na wananchi katika hali ya kujenga, na wakieleza ukweli kuhusu Afrika kwamba Afrika ni bara lenye nchi 54 na sio nchi moja kama ambavyo baadhi ya maeneo duniani watu wanadhani, wakieleza kwamba Afrika kuna rasilimali kubwa ya ardhi, kuna madini, kuna utalii, vivutio vya utalii na mambo mengine mengi. Afrika kuna wananchi wengi ambako pia wanatoa soko kubwa la bidhaa mbalimbali. Kwa hii ndio kazi kubwa, na leo tunayo furaha sana kwamba Tanzania kwa mara ya kwanza tumekuwa wenyeji wa mkutano huu mkubwa wa APRA ambao unafanyika hapa, umeanza jana tarehe 23 na utakwenda mpaka tarehe 27, na matarajio yetu ni kwamba katika mkutano huu pamoja na kuelezwa Afrika kwa ujumla, pia sisi Tanzania tutapata nafasi ya kueleza mambo yetu Tanzania. Tunazo ajenda zetu za kutangaza fursa zetu za uwekezaji, fursa zetu za utalii. Mnafahamu ni juzi tu Mheshimiwa Rais ametoka kuzindua filamu kubwa ya Royal Tour ambayo inaeleza mambo makubwa ya Tanzania. Kwa hiyo hapa ni mahali sahihi ambapo tunakuja kuongeza kuinadi nchi yetu na kuitangaza vyema Afrika nje ya Afrika. Kwa hivyo ni mkutano muhimu, na changamoto ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ameitoa ni changamoto ya msingi. Mimi nikiwa kiongozi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali pamoja na taasisi ya maafisa uhusiano Tanzania PRST, tutakaa pamoja baada ya mkutano huu, tutapitia maazimio yote yatakayokubalika kwenye mkutano huu, na baada ya hapo tutakwenda kwenye utekelezaji, ili baada ya hapa tuone mabadiliko katika kazi hii ya kitaaluma ya uhusiano yanaleta manufaa kwa nchi yetu.
Yeah, kimsingi kwanza hii association msingi wake ndio ulikuwa huo. Msingi wake unatokana na masuala mbalimbali ambayo yanatokana na bara letu la Afrika. Masuala haya unakuta kwamba sisi tukisubiri watu wengine waje wayaongelee wa kutoka ughaibuni na sisi wa Afrika tukashindwa kuyaongelea, basi tutajikuta wanatuchagulia nini dunia ione kuhusu Afrika, na wakati sisi wa Afrika tunakuwa tumekaa tukishuhudia upotoshaji ukiwa unaendelea. Sasa kupitia association hii maana yake kwamba ni platform ambayo sasa inaenda kurekebisha mambo. Sasa wanasema kwamba kwenye vitabu vingi ambavyo vimeandikwa na wenzetu kutoka huko, a lot of untold beautiful stories ambazo bado dunia haijajua. Tunapoongelea utamaduni wetu ni lazima sisi tuna uwezo wa kuelezea vizuri. Tunapoongelea imani yetu sisi tuna uwezo wa kuongelea vizuri. Tunapoongelea kuhusu makabila yetu yaliyoko katika Afrika na umuhimu wake, sisi tuna uwezo wa kuongelea vizuri. Lakini vile vile sasa tunaangalia kwa mapana zaidi. Ni kwamba sisi kama wa Afrika tutawezaje kuingia katika soko la dunia na kushindana kiuchumi, kwa sababu hatuwezi kuingia kwenye soko la dunia kama sisi wenyewe hatujawa mstari wa mbele kwenda kuisemea Afrika. Tunapoongelea kwamba tuna vivutio vya kitalii, nani ataiongelea Ngorongoro kama sio wa Afrika wenyewe, especially Tanzania kwa mfano? Nani ataongelea mlima Kilimanjaro kama sio sisi wa Afrika? Nani ataongelea Serengeti? Nani ataongelea Mbuga ambazo zinavutia na kuwahakikishia kwamba dunia kwamba hivi vitu vinapatikana Afrika. Lakini vile vile pamoja na hayo yote, sisi wa Afrika lazima tuelewe kwamba misingi ya baba zetu waliotutangulia, kwa mfano Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Kwame Nkrumah, Samora Machel, walipigana kuhakikisha kwamba wanapata uhuru wa nchi zetu za Afrika. Lengo lao ilikuwa nini? Ni kuiunganisha Afrika kuwa na lengo moja. Na lengo moja hilo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana katika masuala ya kimaendeleo, lakini na ya kijamii vile vile. Lakini vile vile unaweza ukaona kwamba kitu ambacho kilifanyika, unafikiri mnafahamu kwamba kama Tanzania, nikichukulia mfano, wapigania uhuru wengi South Africa, Mozambique, Zimbabwe, wote walikuwepo hapa. Kuna Kongo pale, kuna Morogoro, kuna Iringa, Mgagani pale. Kwa unaweza ukaona kwamba namna gani Tanzania ilishiriki kuwa sehemu ya kuiunganisha Afrika. Lakini unaweza ukakuta kitabu ambacho kimeandikwa na mtu ambaye sio kutoka Afrika, lazima atakuwa amepotosha. Sasa nani anaenda kuweka sawa hii historia? Nani anaenda kuweka sawa kuhusu mitazamo yetu kuhusu sisi wenyewe wa Afrika? Ni sisi wenyewe. Na ndio maana sasa maafisa uhusiano hawa ambao wanatokana na serikalini na wengine kwenye private sector sasa wanakutana kwa pamoja. Mkutano huu ulifanyika mwaka 2019 kule Kigali, Rwanda, na ilitakiwa ifanyike mwaka uliofuatia hapa Tanzania. Kwa sababu ya changamoto ya COVID-19 haikuwezekana, lakini sasa leo imeweza kuwezekana. Lengo lao kuu ni kuhakikisha kwamba wanashare zile changamoto ambazo wanakutana nazo katika utendaji kazi au hata katika kutangaza mambo mazuri ya Afrika, na ndio maana sasa wamekutana leo hapa. Lakini vile vile vitu vingine ambavyo vinafanyika ni katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa wamoja, kwa sababu tunapotembeleana hivi tunatengeneza fursa zingine za kujua namna gani unaweza ukawekeza, kwa sababu tusitegemee mtu wa kutoka China tu aje awekeze Tanzania au mtu wa kutoka China akawekeze Kigali. Maana yake kwamba hata kupitia hii nani association yao, maana yake association hii wakienda Rwanda kuna kitu ambacho watakiona, wataamua kutafuta mazingira mazuri na kuona kwamba namna gani mtu anaweza kuwekeza kutoka Tanzania. Lakini South Africa vile vile wametoka, wamekuja kutoka Mozambique, Zambia na kadhalika. Wote hii ni kujenga mazingira rafiki ya kuijua vizuri Afrika kutokana na sisi wenyewe. Kwa hiyo kikubwa hapa na tukishakuwa kitu kimoja na tukaijua vizuri, manake kwamba kwenye global market sasa tutaweza kuingia kama Afrika kwa pamoja, ikiwa ni bara ambalo lina nchi 50 na kitu, lakini tukiwa tunafahamu kabisa kwamba tunatembea tukiwa na lengo moja la kuitangaza Afrika na kuitangaza Afrika ambayo ina amani na utulivu. Tusitangaziwe na watu wengine kwamba amani na utulivu wa Afrika ukoje. Sisi wenyewe tunaoishi hapa tunafanyaje kazi? Tunaamkaje asubuhi? Tunaenda vipi kazini? Tunaporudi kutoka kazini tunafanyaje? Mambo ya kisiasa, utulivu wa kisiasa ukoje? Sisi wenyewe ndio tuna uwezo wa kuelezea. Lakini vile vile kupitia association hii tutaweza kumwelezea vizuri Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Utamuelezeaje? Unataka usubiri mtu kutoka Uholanzi amwelezee Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan? Hapana. Sisi wenyewe tunahitaji kuwaelezea viongozi wetu wa kitaifa, lakini na viongozi ambao wametangulia waliopigania uhuru wa taifa letu. Kwa hiyo sisi tutakuwa na kumbukumbu zingine za kusimuliwa, lakini mengine tunayashuhudia. Mnafahamu tuna makabila zaidi ya 100 na kitu, lakini mnaweza mkaona amani ambayo imejengwa kupitia misingi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini vile vile tunaweza tukaona kwamba tuna ardhi yetu, ardhi yetu inatusaidiaje? Tunaweza kuzalisha wapi? Tunaweza tukasema kwamba pamba inalimwa wapi, korosho inalimwa wapi? Sisi ndo tuna uwezo wa kuyasema haya na kwa namna na kwa ukubwa ambao sisi tutataka dunia wajue kutoka katika midomo yetu. Lakini tusisubiri kwamba mtu katoka Ujerumani atuongelee vizuri kuhusu Mtwara, aongelee vizuri kuhusu pamba. No, sisi ndio sasa tuna nanili, sasa tunatengeneza platform. Actually platform hii ilikuwepo tangu mwaka 1975. Lakini kinachotokea ni kwamba wanachokifanya sasa hivi, tumefikiwa zamu yetu Tanzania, wameweka summit imekuwepo hapa. Wamekuwa wakizunguka katika nchi wanachama.
Wa APRA kuhakikisha kwamba wote wanakuwa na uelewa wa pamoja, ile public awareness, wanajaribu kutengeneza ile public awareness katika Afrika kwa ujumla, na kupitia hii tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaungana kwa pamoja, kwa sababu Msigwa leo yuko hapa ni msemaji mkuu wa serikali, lakini kupitia association hii atakutana na msemaji mkuu wa Kenya, atakutana na msemaji mkuu wa serikali ya South Africa. Sasa kupitia haya manake kwamba hata kukitokea conflict ya namna gani kwa sisi, manake hawa wana uwezo wa kutengeneza mazingira ya kuweka sawa taarifa ambayo inaweza kaleta taharuki yoyote. Na mawasiliano kwa pamoja, tunasema kwamba information is power, na mawasiliano kupitia taarifa ambayo unaipata inarahisisha sana kunani. Kwa hiyo ndugu zangu, naamini kwamba kupitia chama hiki ambacho maafisa uhusiano wa serikali pamoja na taasisi binafsi wataweza sana kuisaidia. Kwa sisi Tanzania ni mojawapo ya masuala ya kiuchumi. Watu kuja hapa watalala kwenye mahoteli, watu kuja hapa watakula chakula, watu kuja hapa wataweza kujionea vivutio, wataamua kwenda kutembelea. Nafikiri mmeona hata mabango yanaonyesha na nini. Ni mojawapo pia njia mojawapo ya kuitangaza. Sisi tumebarikiwa mwaka huu kutangaza sasa Tanzania yetu ikoje kupitia mkutano kama huu. Manake na nyie sasa, manake kwamba mna fursa kubwa sana, kwa sababu tunapoongelea maafisa uhusiano hatuwezi kuwaacha maafisa habari, kwa sababu nyie ndo wenyewe halisi. Nini ambacho mtakifikisha ni kwamba kupitia summit hii twendeni tukaongelee kuhusu APRA, tukimaanisha kwamba Afrika moja. Ndo moto yao ya mwaka huu. Kwa hiyo tukifahamu kwamba APRA ni Afrika moja na Afrika moja manake ni APRA, manake maafisa uhusiano wamebeba jukumu zima la Tanzania na Afrika kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunatembea kifua mbele tukiwa tunaamini kwamba sisi ndo tuna ownership ya uhalisia wa taarifa yoyote au story yoyote inayohusu Afrika.
Asa Mwambene ni rais wa chama cha maafisa uhusiano wa umma Tanzania, na sisi ndio waandaaji wa huu mkutano wa chama cha maafisa mawasiliano wa umma Afrika, kwa kifupi inaitwa APRA. Lakini pia katika mkutano huu tuna rais wa chama cha maafisa mawasiliano wa umma duniani ambacho kwa jina hasa inaitwa ni Global Alliance for Public Relations, na ambaye mwakilishi wake ni huyu ambaye yuko pembeni yangu hapa. Huu ni mkutano ambao umewaleta maafisa mawasiliano wa umma kutoka Afrika nzima. Tuna nchi zaidi ya 24 na tunajadili namna gani na kwa kiasi gani Afrika iweze kuisemea Afrika yenyewe, yani Waafrika wenyewe waweze kuwa sauti ya Waafrika, kwa sababu ya kihistoria tumekuwa na Afrika ambayo vyombo vingi vya kimataifa vimekuwa kiisemea Afrika, na kwa kusema vile wamekuwa wakikosea, wamekuwa wakitupa majina mabaya, wamekuwa wakisemea Afrika vibaya. Kwa hiyo tunadhani ni wakati mwafaka sasa kwamba maafisa mawasiliano wa umma kutoka Afrika wawe chachu na sehemu ya kuisemea Afrika, wawe chachu na sehemu ya kuibrand Afrika, na kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba taarifa na habari nzuri kuhusu Afrika zinaweza kuandikwa katika vyombo vya kimataifa kwa sababu vinaongelewa na Waafrika wenyewe. Na tunafikiri pia kwamba huu ni wakati mwafaka pia kwamba uwepo wa mkutano huu wa kimataifa ni chachu kwa vyama vyetu vya maafisa mawasiliano Tanzania. Tuna vyama vikuu viwili. Moja ni chama cha PLST, lakini pia tuna chama kinaitwa chama cha maafisa habari na mawasiliano wa umma ambacho kinahusisha tu wale wa serikali. Vyote hivi ni vyama muhimu sana katika kushajiisha na kuifanya taaluma yetu ieleweke na ichukue nafasi yake katika Tanzania na katika Afrika, kusemea Tanzania lakini kuisemea Afrika kwa mambo ya Waafrika. Kwa hiyo tunadhani ni fursa muhimu sana, ni mkutano muhimu sana ambao nina uhakika yeyote atakayehudhuria atachukua hatua, kwa maana kwamba hatatoka kama alivyoingia. Na tuna magwiji wakubwa wa mawasiliano duniani ambao wako hapa, tuna wataalamu mbalimbali kutoka Tanzania, tuna viongozi wote unaoweza kuwahitaji katika sekta zote za serikali, nikiwemo tunaye msemaji mkuu wa serikali ambaye yuko hapa na muda wote atakuwepo. Tuna Uwakilishi mkubwa sana kutoka kwenye wizara yetu mama, ambayo ndio wizara ambayo ndio mtunga sera na ndiye mwenye sera ya mawasiliano Tanzania. Tunadhani kwamba kupitia mkutano huu tutafanya kitu na tutakwenda mbele sana, hasa kama mnavyofahamu Tanzania ina sheria tayari ya sheria ya haki ya kupata taarifa, tuna sheria ya kusimamia vyombo vya habari. Sheria hizi zote zinaweka mustakabali mzuri sana wa sekta ya mawasiliano na ya habari kukua, na tunadhani hatuna namna, ni lazima tu tuende mbele.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.